Wanasimba katika hili wasiwe na hofu nalo. Kwanza niwaibie siri wanasimba ambao wengi hawaijui. Matani zetu kuhama kwanza wana madeni zetu kuhama kwanza wana madeni zetu kuhama kwanza wana madeni.
Eh?
Avic Town wanadaiwa wakakimbia. Wakaona Avic Town wanadaiwa wakakimbia. Wakaona itoshi wakaenda Chamazi. Nendeni mtafuteni Hashimu Ibo, ushahidi mimi ninao. Yanga wana madeni wanadaiwa pale zaidi ya milioni 28 wakasepa.
Avic Town.
Wakaenda kutumia uwanja ambao waandishi wa habari mlikuwa haujui, hamuujui hata siku moja. Yanga walikwenda kutumia uwanja mmoja unaitwa TRA. Unajua ulipo?
TRA.
Unajua ulipo?
Hapana.
Huko uwanja unaitwa TRA nyuma ya Kurasini zamani kulikuwa UDA. Yanga pale walienda wakachadeni wakakimbia. Sasa wako KMC. Kinachowastiri KMC kuna mheshimiwa ndo kaingia dhamana kuwalipia sasa hivi. Na mimi naamini kwa sababu mtu ambaye sio mwaminifu akaendelea kutokuaminika nako pale wataribu watafanya.
Wekundu wa Msimbazi, tuzungumzie kwa kile ambacho kinaendelea na kinazungumzwa ndani ya Simba. Tukumbuke ya kwamba wekundu wa Msimbazi wameshacheza michezo miwili ya kujipima ubavu kuelekea katika michuano ile ya kimataifa ya klabu bingwa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudan, lakini mchezo mwingine ambao ulipigwa siku ya juzi baina ya JKT Tanzania na wekundu wa Msimbazi kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kisugu, tumeiona Simba katika michezo miwili ya kirafiki. Unaiona kwenda kufanya vizuri katika michuano ya shirikisho barani Afrika?
Ya, naiona. Kwa namna ambavyo performance ya Simba tulivyoiona katika mechi mbili za kimataifa, hususan mechi moja dhidi ya Al Ahly, mechi ya JKT Tanzania tukupewa nafasi ya kwenda kuangalia hiyo mechi, lakini sisi watu wa kuchimba chimba kidogo tumechimba, tumeona mustakabali wa mambo namna ambavyo yanavyoendelea katika pitch. Kimsingi mimi naamini kwamba tutakwenda tutafanya vizuri, kwa sababu siku zote jambo jema linaongozwa na nia njema ambayo ilikuwa katika nafsi yako. Ukiwa na nia njema, ukiamua kujitoa, ukiamua kwenda kupambana, mipango na target zako zinakwenda kukamilika. Lakini sisi moja ya mipango yetu kukamilika, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Tunakwenda kucheza shirikisho katika bara la Afrika. Naamini tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga chini mwekezaji wetu Mohamed Dewji, chini ya mwenyekiti wetu wa bodi Mohamed Dewji. Naamini kwamba tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Mchezo dhidi,
Kikubwa tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha kwamba vijana wako wawe salama, wawe na afya njema. Naamini watakwenda kuipambania timu na matokeo mazuri tutapata.
kitu gani ambacho kinakupa imani zaidi ya kuamini ya kwamba Simba msimu huu itaenda kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika?
Moja, kabla hujaangalia uwezo wa timu ya Simba, lakini umoja, ushirikiano na kuzungumza kauli moja katika kutumia lugha moja, moja ya sababu ambayo Simba inakwenda kupelekea kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho katika bara la Afrika. Lakini pili, tunazungumzia ubora wa usajili wa klabu ya Simba. Tatu, unakwenda kuzungumzia ubora wa technical bench ya klabu ya Simba. Na niseme tu mbele ya Bato TV, takriban miaka 15 iliyopita Simba tumejaribu kubadilisha walimu tofauti tofauti. Sijawahi kuona walimu ambao wako serious na kazi kama Fadlu na jopo lake.
Wewe Kisugu,
Sijaona.
kuliko hata ile Benchika.
Na hili ukitaka kujua, watafute watu wa karibu wa Fadlu ambao wako katika technical bench la Simba. Watu wako serious na kazi. Kuanzia dakika, sekunde na muda, watu wako serious kweli na kazi. Kwa hiyo kikubwa ninachokiona, userious ambao uliopo katika klabu yetu, naamini tunakwenda kufanya vizuri na tutapata matokeo mazuri. Tumejipanga. Na sisi tunapokwenda katika swala la taifa, mechi hizi za kimataifa hatuendi kama Simba, tunakwenda kama mtetezi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
We
Wako watu, kuna msemo mmoja baba yangu Omar bin Nasoro Mikoi alikuwa anapenda sana kuutumia. Huwa anasema mtoto akililia wembe, wacheni fanyeje? Umkate. Wako mambulula walililia nafasi wakaachiwa, nendeni. Matokeo yake kilichotokea kila Mtanzania amekuja.
Mabululao unazungumzia wapi? Azam na Coastal au Azam peke yao?
Kinachokuja, waandishi wa habari endeleeni kuomba dua inshallah. Muda si mrefu mtajaa Terminal 3. Mtakuja kushuhudia captain wa Simba Mohamed Shabalala akirudi na kombe la shirikisho katika bara la Afrika. Inawezekana, dhamira nia ikiwepo, Na vijana kwenda kujitoa, akiamua kujitoa basi inshallah mimi na imani kwamba tutafanya vizuri.
Yote tunazungumza hivyo sio mara yako ya kwanza kuzungumza na kuitumia simu
Tumezungumza hivyo tukawa bora kwenye bara la Afrika. Timu 810 kwenye nchi 54, timu ya 7 kwa bora katika bara la Afrika ni ipi? Mtangazaji, ipi?
Simba.
Sasa ndio maana tulikuwa tunazungumza leo katika timu 810 ukaambiwa hii ya 7 kwa bora katika bara la Afrika unaichukuliaje? Tulikuwa tunazungumza, hatukuwa tunabahatisha. Tulikuwa tunamaanisha kwa maana kwamba kile kitu ambacho tunachozungumza tulikuwa na hakika nacho.
Okay, moja kati ya hapa juzi tunajua kwamba uwanja ambao mnautumia kwa ajili ya mechi ni uwanja wa manispaa ya Kinondoni KMC, ambapo juzi tumeona watani zenu Young Africans wakiwa wanacheza michezo ya kirafiki katika uwanja huo. Kumeibuka maneno kwa baadhi ya mashabiki wa Simba wakiamini ya kwamba Yanga wanaenda kufanya ndivyo sivyo katika uwanja ule wa KMC. Yaani kuna vitu ambavyo vinaenda kufanyika katika dimba lile. Mashaka yamekuwa makubwa sana. Lakini tumeona hata msemaji wa Yanga na baadhi ya watu wa Yanga wanakuambia kwamba na bado hata kama Bunju tunaweza tukaja tukafanya mazoezi hata hapo. Bana, hii vipi? Mnaamini kwamba Yanga wanaenda kuharibu uwanja ule ambao mnachezea mechi?
Sio kweli. Sio kweli kabisa. Na niwaambie wana Simba katika hili wasiwe na hofu nalo. Kwanza niwaibie siri wana Simba ambao wengi hawaijui. Sababu ya watani zetu kuhama, kwanza wana madeni.
Eh?
Avic Town wanadaiwa wakakimbia. Wakaona itoshe wakaenda Chamazi. Nendeni mtafuteni Hashimu Ibo, ushahidi mimi ninao. Yanga wana madeni wanadaiwa pale zaidi ya milioni 28 wakasepa.
Avic Town.
Wakaenda kutumia uwanja ambao waandishi wa habari mlikuwa hamuujui hata siku moja. Yanga walikwenda kutumia uwanja mmoja unaitwa TRA. Unajua ulipo?
TRA.
Unajua ulipo?
Hapana.
Huko uwanja unaitwa TRA, nyuma ya Kurasini zamani kulikuwa UDA. Yanga pale walienda wakachadeni wakakimbia. Sasa wako KMC. Kinachowastiri KMC kuna mheshimiwa ndo kaingia dhamana kuwalipia sasa hivi. Na mimi naamini kwa sababu mtu ambaye sio mwaminifu akaendelea kutokuaminika, nako pale wataharibu, watafanyaje? Watakimbia. Wakija Bunju wajue kesh kesh.
Unataka kusema kwamba Yanga wamekimbia kokote
Bunju wakija kesh kesh. Kwa hiyo kuna muda mwingine tusijenge taswira hawa tunawaogopa, tujenge taswira kwa kuonea huruma, kwa sababu kinachowakimbiza ni madeni.
kwa mna
Kiongozi gani wa Azam anaweza kuja kukana ya maneno yangu mbele ya kamera akasema Yanga kilichotoa Chamazi sio madeni?
hawana uwezo wa kulipa madeni ya Chamazi.
Waende sasa wakalipe.
Avic Town wana
Nasema hivi, kwani unasema wewe msemaji, nasema mimi? Mimi nasema Yanga wanadaiwa, chanzo cha kukimbia wanakimbia madeni. Kwani wewe bado unahofia unasema wewe? Mimi sinazungumza Watanzania wanaenda kuona. Na kama kuna mwamba anataka kubisha abishe. Wamekwenda kufanya uwanja mazoezi katika uwanja wa TRA Bandari.
kwa sasa hivi wanafanya wapi mazoezi sasa Kisugu? Au
Sasa hivi si mheshimiwa kule KMC analipa yeye. Mheshimiwa analipa.
fumbo hilo kama unatupiga fumbo fulani hivi mheshimiwa
Mimi nimweleze nani aliponiacha kituo cha basi na mvua inanyesha, baba Jeni oh, baba Jeni ye. Ile mimbo ilikuwa naimbwa na kwa maana kuna mzalamo mmoja alisema Yanga imara, kwa maana Yanga imefanyaje? Imekufa kizalamo miaka hiyo. Sasa mithali wamekuja waje. Unajua kwetu kuna mti mmoja unaita uwele, ukimtaka tetele lazima umtege. Kwa nini? Kwa uwele. Wale wametegwa waingie, wamekuja wametegeka, wamenasa. Na niwaambie wana Simba sio na hofu yoyote. Kitokea jambo lote niulizwe mimi. Wale na wape miezi mitatu uwanja ule wanakimbia.
wao wanadai kwamba wana Simba mnaumia kwa sababu ya Yanga wanafanya mazoezi pale. Wanaotumia kama uwanja wao wa michezo ya kirafiki. Yaani wana Simba mnaumia kuona Yanga wako pale.
Ndio walivyosema wao. Dua hizo shehe. Hivyo katika maisha yako hujawahi kusikia jamani fulani kaenda South Africa miaka 100, miaka 50 atarajii kurudi. Watu wanapiga dua, kesho yake anageuza mwiko anarudi. Ushawahi kuona? Wale wameitwa. Wameitwa. Ashinde moja kutoka Msumbiji huko. Na alinihakikishia mwaka huu ili Simba awe bingwa, sehemu atakapofanya Simba mazoezi Yanga lazima aje, wamekuja.
Wamejaa kwenye. Kwa hiyo utakusema wamejaa kwenye mfumo.
She, mimi na hapa mbele kama nasema wallahi wa billahi, ngoja waje kuona. Wao sio wamekuja. Naambia wana Simba wasio na hofu waliache.
Wameingia kwenye mfumo.
Kaka, 1982 mimi babu yangu ametangulia mbele ya haki. Alinimbia mwimbo mmoja anasema kalinjombwe kalinjombwe kagulusaninga. Akamaliza tutege tutege mtego wa mbala.
Ndio nini sasa hapo?
Ndio huo.
Umetuacha.
Wale wametegwa, wamesukutiwa, wakaitwa, wakaitika.
Kwa kama wamekuja na vitu vyao mwisho. Ndio yani ndio shughuli imeisha pale.
Shehe, jambo moja dogo tu. Kuna aya mbili ukizitumia vizuri hizi mtu atoke. Kuna aya inaitwa Qul a'udhu birabbin nas na Qul a'udhu birabbil falaq. Zimepigwa watu wakafa.
Kabla ligi haijaanza zikapigwa haya.
Na che mimi nakwambia miezi miwili mingi wachezaji wao wawili mastaa wanaingia majeruhi. Yaani kitakachonusuru labda pale wasije, lakini kwa sababu watu washategwa wameshanasa wapo. Kwa hiyo niwaambie watu wa Simba ili wasiwe na hofu, wapige makofi, waendelee kushangilia.
Waendelee kushangilia. Bwana Yusuf Kagoma, mmoja kati ya mchezaji ambaye